Hakuna aliyesikia kilio chetu. Waathirika wa ubakaji wa vita vya Tigray wanasimulia masaibu yao. Rawa anajikunja kwenye kiti, anavuta magoti yake kifuani na kuuficha uso wake kwa pazia kubwa jeupe kana kwamba anajikinga na ulimwengu wa nje.
ፍትሒ ኢለ ክንረክብ
Kulikuwa na wanaume 7 walionibaka, ananong'ona huku akisimulia shambulio la kikatili muda mfupi baada ya kuanza kwa vita vya miaka miwili katika eneo la kaskazini mwa Ethiopia la Tigray. Rawa ambaye jina lake limebadilishwa kama lile la manusura wengine wa ubakaji waliohojiwa na alikuwa amejifungua mapacha wakati mapigano yalipozuka Novemba 2020. Mgogoro huo unahusisha vikosi vya serikali ya Ethiopia wakisaidiwa na wanamgambo wa kikanda na wanajeshi wa Eritrea dhidi ya waasi wa Tigrayan uliua takribani watu 600,000 huku pande zinazopigana zikituhumiwa kwa ukatili mwingi dhidi ya raia. Rawa, mmoja wa watu milioni ambao bado wamekimbia makazi yao kutokana na vita, anatoka Wolkaiti, eneo katika eneo la magharibi la Tigray linalozozaniwa sana karibu na mpaka wa Eritrea.
እንዳረቶ
Nilibaki nyuma kwa sababu nilikuwa mama mpya, lakini kila mtu alikimbia na kuniacha.
እተን ደቂ ኣንስትዮ ንበይነን ገይሮማ።
Watu kadhaa walimkashifu wakidai mumewe alikuwa sehemu ya uasi huo. Alikamatwa na kupigwa akiwa amembeba mmoja wa mapacha wake wachanga mikononi mwake.
ካብኡ ድሕሪኡ ሕና
Mtoto hayuko hai tena, anasema kwa kwikwi, na bado hajui aliko mumewe. Nilivumilia mateso mengi, anasema akielezea jinsi alivyopoteza fahamu wakati wa shambulio lake la kikatili mikononi mwa wanajeshi 7 wa Eritrea. Rawa aliachwa na VVU baada ya kubakwa.
ፍትሒ ኢለ ክንረክብ ኢና ሓስብ ብደንቢ።
Sina afya nzuri na siwezi kwenda kutibiwa kwa sababu sina nguvu na sina pesa za usafiri, anasema Rawa ambaye kwa sasa analazimika kuishi kwenye barabara hiyo mtaani na watoto wake waliosalia hawawezi kulipa kodi. Mapigano huko Tigray hatimaye yalimalizika kwa kusainiwa kwa makubaliano ya amani huko Pretoria mnamo Novemba 2022. Lakini waathiriwa wengi bado wanajitahidi kujenga upya maisha yao. Miongoni mwa vitendo vingi vya kinyama vilivyofanywa kwa raia wakati wa vita, ubakaji na unyanyasaji wa kingono vilikuwa vya utaratibu na vilitumika kama silaha ya vita, kulingana na utafiti uliochapishwa mwaka 2023 na jarida la kisayansi la BMC Women Health. Makadirio ya idadi ya ubakaji uliofanywa yanatofautiana sana hadi kufikia 120,000 kulingana na takwimu zilizokusanywa na watafiti, huku wengi wakisita kuripoti mashambulizi hayo. Wahasiriwa waliripoti kuwa wengi wa wahalifu walikuwa wanajeshi wa Ethiopia au Eritrea, lakini pia wanamgambo kutoka mkoa jirani wa Amhara. Vita vya Tigray vilikuwa vikiendelea kwa mwaka mmoja wakati Tsega, mwathirika mwingine wa ubakaji ambaye alienda kwenye duka dogo karibu na nyumbani kwake katika mji wa Sheraro kununua unga.
ፍትሒ ኢለ ክንረክብ ኢና ሓስብ ብደንቢ።
Nilidhani hadithi kuhusu askari kuwakamata na kuwabaka wanawake zilikuwa ni uvumi tu, anasema mwanadada huyo mwenye umri wa miaka 29. Akiwa njiani kuelekea dukani, Tsega alikutana na askari wawili wa Eritrea ambao walimfuata.
ፍትሒ ኢለ ክንረክብ ኢና ሓስብ ብደንቢ።
Askari walitishia kulipua duka kama sitatoka, anakumbuka akizungusha pete kwenye kidole chake kwa wasiwasi.
መፂና ናፅነትና ረኺብና።
Nilipoondoka tu walinichukua kwa nguvu na kunibaka. Nilifikiria tu mambo mawili, ama nijiue au niende chini ya ardhi na kupigana na waasi. Miaka miwili baada ya mkataba wa Pretoria, timu kutoka kwa madaktari wasio na mipaka MSF bado wanapokea manusura wanaohitaji msaada muhimu wa kisaikolojia na kimatibabu. Idadi kubwa ya ubakaji ulifanywa dhidi ya wanawake na wasichana, lakini wanaume pia walilengwa. Mamai, ambaye alikuwa na umri wa miaka 21 wakati huo, aliondoka nyumbani kwake huko Humera, magharibi mwa Tigray, wakati mapigano makali yalipozuka mwanzoni mwa mzozo huo. Akiwa barabarani, alisimamishwa na wanajeshi wa Eritrea pamoja na watu wengine wapatao 60, wakiwemo wasichana wenye umri wa karibu miaka 10. Mama anasema kuwa walivumilia kushambuliwa Kila siku kwa kipindi cha karibu miaka 2. Hatimaye Mamai aliachiwa pamoja na mateka wengine baada ya bunduki kunyamaza kimya. Kama watu wengine zaidi milioni 1 kote Tigray, hata hivyo Mamai bado hajaweza kurudi nyumbani kwa Humera. Lakini hakati tamaa. Asia Gamba, Mwanzo TV.